Mimi naitwa Sofia Temba na nafanya kazi na shirika la CDF Jukwaa la Utu wa Mtoto kama afisa ulinzi na usalama wa mtoto. Leo tuko hapa Tarime katika kata ya Bomani kwa lengo kuu moja. Kama ulivyowaona tuko na wasichana na wanaanzia umri kuanzia miaka 9 mpaka 17 ambao ndo watoto ambao tunafanya nao kazi sisi CDF. Tuko nao hapa kwa lengo la kuwapatia elimu ya ujasiriamali na tumepata mtaalamu elekezi ambaye anawafundisha watoto kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa kutumia shanga kama unavyoiona. Leo tunaanza kwa kutengeneza vipochi vidogo, ameanza nao, na kwa siku ya leo tuna wasichana kama 40 na tuna lengo la kufikia wasichana 115 katika kutoka kata kubwa hizi tatu ambazo tunafanya nazo kazi kwa sasa hivi, kata ya Nyamisangura, Bomani na Turwa, ambao wasichana tunawalenga kuwawezesha kiuchumi. Na tumeona kwa sababu shanga zinatengeneza vitu vingi, shanga zinatengeneza bidhaa nyingi na shanga pia ni bei rahisi, ambayo tumeangalia jamii tunayofanya nayo kazi kwa Tarime, kila mmoja aweze kupata angalau aweze kununua na kutengeneza vitu ambavyo ataweza kupata pia soko. Kwa kama unavyojua kuna shanga zinatengeneza vitu vingi kama nilivyosema, kuna mapochi, kuna wallet, kuna shanga za mikononi, kuna mikufu, kuna hereni, vitu ambavyo ukitengeneza unaweza kuuza kwa shilingi 100, 1000, 500 ambayo jamii inayozunguka wanaweza wakanunua na wakapata soko.
Kwa jina naitwa Eliza Jomo aka Defender, natokea kata ya Nyamisangura. Mimi ni mmoja wa dada ambao tumechaguliwa kuja kujifunza mafunzo ya utengenezaji vitu tofauti tofauti kama vile mabango ya mikononi, cheni na mikoba na pia pochi ndogo ndogo hizi za kubeba. Mimi ninachokitegemea baada ya kuwa nimetoka hapa kwenye mafunzo, nitaweza kuelimisha wasichana ambao wako katika mazingira magumu, ambao ndo wale walioathiriwa na ndoa za utotoni, mimba na pia ukeketaji. Niwaelimishe na pia niwape elimu ambayo na mimi nitakuwa nimeipata.
Asante. Mimi ni Boki Mwita Zabloni, natokea kata ya Bomani, mtaa wa Buhemba. Mimi kaka, katika ujasiriamali hatua ambayo nimefikia, kwa kweli mafunzo ya leo yamenipa wasaa mkubwa sana, ambako nitakachojifunza hapa nitaenda kuelimisha na wenzangu. Baada ya kuelimisha na wenzangu, na mimi mwenyewe nitajiendeleza, ambayo itanisaidia mimi na familia yangu. Kwa kweli katika wakina dada na ujinsia, ukatili wa kijinsia, kwanza la kwanza kabisa na hapa wakina dada tunajiweza, hilo ni la kwanza. Yaani mwanadada ujiamini siku zote na unajiweza, hakuna kisichoshindikana kwa mwanadada. Kwa kweli katika maisha ambayo nimepitia na hatua ambayo nimefikia hapa, kwa kweli ni kwa muda mfupi ambapo nimekaribia hapa, lakini inanifanyisha ambapo nitaendelea. Hakuna kisichowezekana na kisichoshindikana kwa mwanadamu. Wito wangu nahamasisha wanadada wenzangu au wanawake wenzangu, mabinti wenzangu, naomba wasikae kubweteka wala wasikae kutegemea, maana sisi mabinti wito wengi tunaharibika mambo ya chips hizi, mambo ya kuitwa sijui vishilingi 2000 hivi, hapana. Ni hivi tukaa tukijijua kwamba mwanamke yeyote anayejiita mwanamke anaweza, hakuna kisichowezekana na.
Okay, kwa majina naitwa Frida Mwita, ni mwalimu kwa career, ni mwalimu. Nimegraduate 2015, mwaka 2015 katika ualimu. Nikajiajiri katika kufundisha tuition, nilifungua tuition yangu mpaka mwezi wa 9 mwaka 2016. Nikaamua kujiingiza katika shughuli za ujasiriamali na natengeneza mikoba, cheni na vitu vingi vya kacha. Kwa hiyo hapa nimekuja kufundisha watoto na wasichana wengi ambao wapo katika riski ya kupata magonjwa, mimba za utotoni na pamoja na ndoa za utotoni, na waelekeza kutengeneza hii mikoba ili na wenyewe wapate kupata kujiajiri. Wito wangu mkubwa kwao ni wawe wajiamini kwanza, watambue thamani yao, wajielewe, wajithamini na wajue kwamba kila kitu wanaweza wakifanya wakiamua.